Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Na FIFA haijawahi kuizuia hiyo nchi kwa sababu ina mgogoro wa kimahakama ambao unahusiana na nini? Na masuala ya katiba na mwenendo kama wa uchaguzi. Niliwahi kuzungumza mara nyingi mahali fulani nikirifaa kesi ya Zambia ya siku za karibuni ambayo mgombea mmoja alisababisha wengine kadhaa waenguliwe, anaitwa Andrew Kamanga. Kwa hiyo mkiingia kwenye Google mnaweka tu Andrew Kamanga football case, inakuja ile yote mpaka maamuzi ambayo yalifanyika. Nao walienda kwenye Baraza la Michezo la Zambia, na Baraza la Michezo la Zambia ilichofanya ikaona kuna mambo yalikiukwa na kuchomoka mgombea mmoja, ikaamua wote wagombee. Wagombea wote walikuwa saa 9. Kilichotokea na hicho ndio kinabainisha kwamba yule mmoja anaonekana alikuwa amewazuia wenye sifa, akachaguliwa mmoja mwingine kabisa, sio Andrew Kamanga tena. Mwaka jana kuna swala limetokea Kenya, FKF Kenya. Hilo lilipelekwa mahakamani na maamuzi nayo, ukiingia unaangalia tu ile FKF election case ya 2024, FIFA ikufungia, ila FIFA inakuwa makini kufuatilia. Mawakili hapa Luteja alikuwa anazungumzia, hatusomi tu FIFA statutes, ina circular zake nyingi, nyingine ya discipline, nyingine ya mambo ya legal. Ukienda kwenye circular moja ina wataalamu wake wa sheria nao wanafuatilia. Zambia walikuja, Kenya walikuja, wakakuta kumbe ni swala ambalo linatakiwa liamuliwe kisheria mahakamani, nchi haikufungiwa. Kwa hiyo ni hicho ambacho tunahitaji sana umma tuelewe, kwa sababu kuna hiyo hofu kufungiwa, si chani itakuwaje, si kuna AFCON. No, no, no. Nadhani hilo ambalo, lakini leo nilikuwa nahitaji sana wakili Dennis aongeze nyongeza kwenye masuala ya FIFA na mengine ambayo ataona yanafaa ayaeleze, kwa sababu kwenye hiyo FIFA huwa tunadanganywa, na kwa sababu statutes za FIFA zipo, na kama ni hizo za 2024 za Infantino zipo na maelezo yake yapoje, na sisi kama nchi huru ipoje, kwa sababu amezungumzia kuna political interference, judicial interference, kuna tofauti. Au FIFA inakataa kuwa na interim leadership, yaani unaondoa watu alafu unaweka uongozi wa muda pale unafungiwa.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.